Ellah Nathan Makese ni mkuu wa idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu Halmashauri ya Manispaa ya Geita. Nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi wa Manispaa ya Geita Mr. Yefred Myenzi. Tupo katika viwanja hivi vya Nyankumbu tukiwa na bonanza na wenzetu watumishi wa Halmashauri ya Manispaa ya Kahama, ikiwa ni maandalizi ya mashindano ya SHIMISEMITA mwaka huu. Kimsingi michezo hii inasisitizwa sana na Mheshimiwa Rais, lakini na ofisi ya Makamu wa Rais ambayo inasisitiza watumishi wa umma kujiweka vizuri kwenye afya zetu. Kwa sisi Manispaa ya Geita huu umekuwa ni utamaduni wetu. Lakini pia tunapenda kumshukuru mkurugenzi wetu wa Manispaa ya Geita Mr. Yefred Myenzi kwa kuwa kwa wakati wote na muda wote amekuwa mstari wa mbele kutusihi na kutufanya sisi watumishi tupende michezo, lakini tufurahie michezo. Lakini pia ni washukuru wenzetu wa kitengo cha utamaduni, sanaa na michezo, wamekuwa ni chachu kubwa ya watumishi wa umma sisi kufanya mazoezi, lakini pia kujitokeza kwenye michezo mbalimbali. Next week tutaenda zetu Ilemela kwa ajili ya kwenda kujipima na wenzetu wa watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Na tunaamini kwenye mashindano ya mwaka huu SHIMISEMITA kule Tanga, basi Geita tutakuwa mbele na tutakuwa kinara. Michezo kwa afya.
Kwa jina naitwa Ngianasia Kisamo, ni afisa utamaduni halmashauri ya manispaa ya Geita. Tumekuwa na michezo mbalimbali, tumefanya riadha mita 100, kukimbia na magunia, kukimbia na yai, kucheza mziki, mpira wa miguu, mpira wa mikono, mpira wa pete na michezo mbalimbali. Kwa mwaka wa fedha uliopita tumefanya michezo 8 ya kirafiki, na mwaka huu wa fedha huu ndo mchezo wa kwanza ambao tunaanza nao, na tumejipanga kuendelea kufanya michezo mingine katika kila robo kwa kushirikisha watumishi, lakini vile vile tutashirikisha pia wananchi wa manispaa ya Geita, na lengo kubwa la michezo hii ni kuweza kuleta umoja, kuleta mshikamano na uwajibikaji, ili watu waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi na kwa furaha na kuweza kuleta maendeleo kwa mtu mmoja na taifa kwa ujumla. Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru mkurugenzi wa manispaa ya Geita kwa kuwezesha michezo hii, lakini pia kwa upande wa hamasa nishukuru idara ya utumishi kwa kufanya hamasa kwa watumishi wote kuweza kushiriki michezo hii. Michezo hii inatuunganisha, inatufanya tufahamiane, inatuletea upendo, inatuletea mshikamano na vile vile inatusaidia kuwa na umoja katika maeneo yetu ya kazi. Lengo la michezo hii ni pamoja pia na kuwajiandaa kwa ajili ya mashindano ya SHIMISEMITA ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 15 mwezi wa 8 mpaka tarehe 29 mwezi wa 8 mkoani Tanga.
Kwa majina anaitwa Mwaita Mwenye Mkuu, ni afisa michezo Kahama Manispaa. Geita tumefika hapa, mandhari ni nzuri. Tumefika hapa na wanamichezo zaidi ya 40 tukiwa tunashiriki michezo mbalimbali. Wana Geita, hakika tumefurahi sana, mmetupokea vizuri, hakika tuna enjoy mazingira haya na tuahidi tu tutarudi tena. Lakini pia niwaombe mnakaribishwa sana Kahama.
Katika bonanza la leo nimeshiriki michezo mbalimbali ikiwemo draft kwa wanawake ambayo mimi nimeibuka mshindi. Vile vile nilishiriki kukimbia na yai, nimekuwa mshindi wa tatu. Nahamasisha watumishi wote kushiriki michezo, kwani michezo ni afya na pia inatuondolea mawazo. Na nilikuwa natamani kushiriki michezo tofauti tofauti, lakini kutokana na umri vingine vinanishinda, lakini nitaendelea kupambana.
Bonanza hili limekuwa zuri ukitofautisha na mabonanza mengine ambayo tumekuwa tukiyafanya, maana mpaka sasa tumeshafanya mabonanza kadhaa ni zaidi ya matano, ila limekuwa na mwamko mkubwa, ushiriki umekuwa ni mkubwa, watu wamekuwa na hamasa kubwa. Kwa kweli tumefaidika, ukiachana tu katika kufaidika kwa maana ya afya, kujenga afya, kujenga mahusiano mazuri, kufahamiana, ila hili bonanza limetupa uzoefu mkubwa wa namna ambavyo limekuwa likiandaliwa na hii timu ambayo imekuwa ikiandaa hili bonanza kwa sasa hivi.
Binafsi nimefurahi, nimevutiwa na mashindano haya kwa sababu tumeshiriki michezo mbalimbali. Kilichonifurahisha zaidi ni nimekuwa mshindi wa kuruka na magunia. Na wasihi watumishi wenzangu, mpende michezo, michezo ni afya, inaondoa stresi, unapata kufahamiana na watu na pia inakufanya uwe fiti kiakili na kimwili.